Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya sayyidina wa qaiduna wa qudwatina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala jami'il anbiya'i warrusuli salawatu rabbi wa salamuhum alayhim ajma'in. Warda Allahumma an ali baiti rasulillah wa ummahatul mu'minat wa sahbihi al-awfiya wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin radhiyallahu anhum wa anna ajma'in, amin. Waumini watukufu, tunamshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehma na amani mjumbe na mtume wake Muhammad, rehma na amani zimshukie na zimfikie yeye pamoja na mitume na manabii. Tunaangalia hadithi ya leo, hadithi ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anazungumza, anasema an Anas radhiyallahu anhu. Anas ameripoti hadithi hii, qala khadamtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, ya kuwa alikuwa ni mfanyakazi au msaidizi wa Bwana Mtume katika nyumba yake. Fama qala li, hajaniambia hata siku moja uffin, yani kukasirika, hata siku moja hajakasirika naye. Wala lima sanata, kwa nini hili jambo hata akitumwa jambo na akiharibu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakasiriki. Jambo la kwanza. Jambo la pili, walima la sanata, na kwa nini hukufanya jambo hili? Kwa nini umefanya jambo ambalo sikukwambia, na kwa nini umefanya jambo ambalo nimekwambia? Si sawa. Kwa hivyo alikuwa akimwata na uhuru wake wa kuzingatia, hajamkaripia wala hajamuudhi wala hajamtakia jambo lolote la kumharibia furaha yake. Na jambo la kusumbua wafanyakazi au jambo la kusumbua wale ambao wako chini yetu kikazi au kimaisha ni jambo la makosa. Tuchukue mifano miwili kwa haraka, lima yufidu alhadith, kwa vile hadithi inavyotueleza au inavyotupa faida katika hadithi hii. Kwa kauli ya mufassirin wa hadithi wanasema, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, na mtoto wangu afanya kazi kwa Abdullah ibn Mas'ud, mmoja katika masahaba wakubwa, na amekuja leo nyumbani amefura uso, alikuwa amepigwa makofi na huyu bwana kwa fanya kazi kwake. Sasa nataka umsaidie, umuulize kwa nini kumpiga mtoto wangu. Bwana Mtume akatoka na yule mtoto na yule mamake, wakenda mpaka nyumbani. Ilikuwa hapo ni kabla ya salati aljumaa. Akenda akamwambia, akagonga mlango. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, marhaban bika ya Rasulullah, nafurahi sana kukuona Rasul, kuna nini? Akamwambia, huyu wamjua? Mwambia namjua. Nani? Amwambia, huyu ni mfanyakazi wangu wa nyumbani, msaidizi wangu wa nyumbani. Kwa nini amfura uso? Amwambia, ya Rasul, nampa kanzu anipigie pasi bwana, anichelewesha kila siku bwana, anisumbua, haoshi vyombo sawa sawa, anichelewesha katika nguo zangu, hanisikizi, nikimtuma achelewa. Sasa ndio wampiga? Mwambia ndio nampiga ya Rasulullah. Akamwambia, fika hamiyatul jahiliya. Anas ibn Malik miaka 10 hata neno la kumuudhi mbele ya mtume hakusikia wala kukosolewa. Huyu alikuwa akimpiga mpaka na fimbo. Akamwambia Ibn Mas'ud, wampiga? Mwambia naam, nilikuwa nampiga, sijui ya Rasulullah. Je, wamlipa mshahara? Mwambia namlipa mshahara kila mwezi kamili, sichelewi, lakini kumpiga nampiga. Amwambia, je, wamlipa kumpiga pia? Amwambia la. Amwambia sasa ikiwa wampiga humlipi, basi Mungu atakupiga duniani na akhera. Akaanza kulia. Ibn Mas'ud akaogopa, akasema, wallahi ya Rasul, kutoka leo nitampa mshahara na sitaki aje afanye kazi kwangu. Kwa kuogopa. Hiyo ndio tauba. Tuangalie sana walio chini yetu, iwe ni wafanyakazi wa nyumbani, iwe ni marafiki, iwe ni kwenye kazi, pahali popote ni lazima tuwape watu matumaini, na hata mtu akikosa. Dakika najua inaniruhusu kueleza kisa cha Bwana Mtume mwenyewe alivyokuwa akifanya na watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita siku moja yuenda zake sokoni, akakuta mtoto wa miaka 6 yualia njiani. Ma biki ya amatallah, una nini? Amwambia, angalia mtoto mdogo amjua Bwana Mtume, amwambia, ya Rasulullah, itaakhart wa fuqit, nachelewa na ninapoteza. Umpoteza nini? Amwambia, ninapoteza pesa, alikuwa ninatumwa maziwa. Ngapi? Akamwambia dinari 2. Akapewa dinari 2, amwambia nenda ukanunue. Akenda akanunua. Bwana Mtume akaenda sokoni, alivyorudi akamkuta yule mtoto anshika maziwa, ankaa pale alipo pale mwanzo. Akamwambia, ya Rasulullah, pia nina tabu. Una nini?
Akamwambia, naogopa kurudi nyumbani nitapigwa. Kwa vipi? Ninachelewa. Sasa yeye baada ya kupoteza pesa mtoto huyo ankaa teza na wenzake. Bwana Mtume akamwambia twende zetu, akampeleka mpaka nyumbani kwao, akamwombea ruhusa, akasema msimpige, na amechelewa, alikuwa hajui, pili alikuwa amepoteza pesa. Hivi ndio hali ya wafanyakazi na wasaidizi wa watu zama za kale, zama za Mtume na masahaba. Na haya ndio mambo Mwenyezi Mungu apendekeza, na Bwana Mtume asema man la yarham la yurham, asokuwa na huruma na wanadamu wenzake Mwenyezi Mungu hana huruma naye. Tukitaka tuharibikiwe, tuumize wenzetu, tuwatie roho mbaya wenzetu, tuwatie chuki wanadamu, tutapata tabu sana. Kwa hivyo tujichunge, tukitaka kusafishika ndani ya roho lazima tuwe na huruma, lazima tuwe na uaminifu, lazima tuwe na adabu. Na hii ndio hadithi ya leo inshallah, mpaka wakati mwingine tunapopata hadithi nyingine. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khaira.